Kuna siku Trevor ameniuliza kama najua tip top.
Unajua Tip Top?
Si culet.
What the fuck?
Hiyo ni crop top, bro.
Nani?
Kona itanga culet kitambo sisi.
Niko huko na Ondiek anakula.
Eh. Unakula tu kaondieka.
Ameweka ugali sahani ya pili.
Unajua culet basi ni nini? Si niyo shit ya unasema sasa hii. Boob top.
Eh?
Culotte.
Mi nasema Tip Top.
Bwana.
Sijui hiyo shit ni nini.
Tip Top, wewe hujui Tip Top? Bwana, nani hapa ndani? Unajua Tip
Tuambie, tuambie,
Okay.
Top?
tuambie. Ni ngumu sana kuelewa.
Tip Top ni mafuta.
Mimi najua tip top.
Mnajua?
Tip top ya kukaranga.
What the fuck?
Ah, mjinga.
Ati ya kukaranga.
Unajua mimi kwa kichwa changu nilikuwa kwa nguo. Tip top wewe.
Toa kwa kichwa yako.
Mimi kwanza Broadway ilikuwanga 4 bob time fulani. Hebu uliza saini how much.
We, bwana.
Ulikuwa time mkate ilikuwa 4 bob.
Before ifike 7 bob.
Wewe ukikufa sili.
Unalia nini?
Wewe ushaishi life ati mkate
Alive no live.
Amelia ati hiyo time mkate ilikuwa 4 bob
ilikuwa 4 bob.
Alafu ikaenda 7.
before ifike 7 bob.
Hii ilikuwa uchumi ikiwa 7. Na sasa ni Broadways bro.
Ulitumwa kwa duka na shilingi 2 na ndururu.
Unapigwa ukiangusha yote. Unaget? Siko unanipata, alafu maziwa ilikuwa cheap hiyo time. Lakini tuko na shindano, unaenda unaidunga.
Na sasa mbona hujui kichwa huyu jamaa hii tip top?
Tip top.
Ni tip top ya kufry vitu. Mimi nilikuwa nafikiria kwa story ya nguo.
Hapana, we nyamaza. Tip Top ni mafuta ya kujipaka.
Na tree top.
Tree Top sasa ndio hiyo yako ya hizo zako.
Ni juice. Ni juice mtamu. Kwanza orange.
Unaona kakibuyu ka Arimis, si mnajua Arimis?
Mimi najua Remi.
Sasa hiyo hadi vile iko produced na vile imeundwa hivyo ndio ilikuwanga Tip Top. Una get, unaona vile hiyo kitu ya Arimis iko kale kakonde hivi karefu. Tip Top ilikuwanga hiyo.
But hiyo time was unajua.
Washa kale hivi alafu karefu.
So mimi najua kitu unasema.
Tip Top ilikuwa inatumia hadi kukamua.
Mbona unajua hiyo?
Bwana mjui Tip Top aje bwana.
Wamasai wakitoboa masikio ndio ipanuke hivyo bigi, wanaanzanga kuweka hizo vitu mpaka wanaweka kwa kachupa. Najua hiyo chupa unasema hiyo ya Rimis.
Ya Tip Top ndio hiyo ya Arimis sasa.
Mimi tip top mi tip top nilipigiwa story na budangu.
Bwana kwani mnataka kujifanya nini makul kid wote? Wacha bwana, bwana, bwana.
Sasa niache budangu ama niache nini?
But unajua
Bwana.
Unajua mimi
sasa unakasirika hatujui hiyo kitu ni.
Huyu jamaa alizaliwa Busia, Uganda.
Bwana mnajifanya bwana.
Sasa
Hiyo kitu bwana hatujui bwana.
Wewe kwa nyam bwana.
wewe cheki labda
kama wewe ni boy wa Ocha, wewe ni boy wa Ocha.
tulikuwa mababi sisi.
Usilazimishe mtu.
Sisi ni wa Lady Gay. Lady Gay. Mimi sipendi hiyo tip top yako.
Ati lady gay.
Sisi wasi wa Lady Gay.
Amelia.
Ama
Lady gay ni ya madem.
Mimi sijui.
unapaka kwa mguu kitaka. Una get everywhere.
Sisha andikwa lady.
Lady Gay inanukia fit.
Sasa unajipaka hiyo lady girl wewe kumbe.
Na hadi kuna ingine unajua kitambo nilikuwa na afro bro.
Kwenda.
Kuna kitu sikumbuki.
Unajua hiyo lady gay? Unajua hiyo lady gay? Mimi nishaiona shosho yangu akitumia.
Usheka zile nywele zina tan tan hivi.
Mimi nishaona tu mamangu na fea hiyo tu.
Hata mimi fair labda.
Fair.
Na
Fair and lovely.
Fair
kwani sasa
Fea
lovely.
mmeona fair alafu mnajifanya ati hamjaona Tip Top.
ile before makeup. Mimi sijaona.
Si bwana.
Motherfucker nyinyi.
Mother, okay, father, fuck.
Hata mjai kamua nayo.
Sasa kumbe unajua hadi kukamua, mimi sijui kukamua.
Wewe bwana ona, wewe ulikuwa Busia bwana nini?
Mbona unashinda ukifanya fanya tu hivi?
Hamjui
Ya kukamua.
Mimi hata sijui kamua.
hamjui Hujui?
Unaniambia nini?
So ni refu na
Hapana. Ukishaosha.
Mara ya kwanza wewe kama Nairobi ulikuwa how old?
Nasema kweli.
Nilikuwa mtoto mtoto.
How old were you when you came to Nairobi, boy?
Nilikuwa mtoto mtoto. Unachukua hiyo maji moto, unaosha matiti za ng'ombe.
How old?
Oh.
Tunakamua ng'ombe by the way, usikuwe unafikiria vitu zingine.
Yeah.
Unakamwaje?
Alafu unapaka mafuta.
Aje?
Si zinakuanga nne, si ndio hiyo tu breast.
Kisha chukua hiyo maji unashika kwanza nyonyo.
Nyonyo ya ng'ombe si iko, si kitu unafaa ku.
Unaoshaje?
Si una splash hapo lazima
Lazima ishikie, lazima ushike shike.
Ukidara kidogo.
ushike shike, si unaenda kuikamua.
Lazima ushike shike.
Okay.
Tabia mbaya ya hapo.
Nimeanza kunotice mbona kuna wase ng'ombe upenda, so ni venye unaidara. Okay.
Si ndio ng'ombe inakuwa na
Wewe ng'ombe ilikuwa inakupenda, si ndio?
Unanigusaka sana kama
Wewe nakupenda, unanishika poa, the fuck?
Mi ilikuwa nitakangisha ingiza mguu kwa jug nishakamua for like 20 minutes. 20 minutes.
nilikuwa nataka kushikwa some more.
Kijana wa West Ham.
Mo.
20 minutes. 20 minutes.
10 minutes.
Ikaeka mguu ndani ya hiyo jug, nikasema woi.
Cheki.
Sana za zero.
Huyu akiwa msik, msee mwingine akuja kuikamua, anapigwa teke. Huyu akikam na receive fit.
Albert kuna wase wenye inapendanga. Unaweza hadi enda kumuita kwao aache vitu za anafanya akamtoa asaidie akamue tu.
Sasa mimi niko na ng'ombe yangu but siwezi kamua.
As in way kutaki. Au ama rather ukikamua hautatoa maziwa mob kama mse mwingine. Mse mwingine akikamu unapata anatoa ile jug bigi.
Akikam kukamua.
Lakini wewe unapata unatoa cup moja.
So yeye na ng'ombe yangu akona chemistry.
Na wewe hakuna,
Unafanyaga nini ng'ombe yangu? Niambie. Hakuna.
Attraction.
si hivyo unafikiria.
Kuna kitu.
Hii ng'ombe ni yangu, mimi ndo nashinda nayo, mimi ndo nalisha.
Ng'ombe si bibi, tulia.
Sasa ile umelala, mimi nakuanga nayo.
Tulia.
Mbona akili yako inaenda hiyo pande hivi? Hii
Tulia, tulia, acha.
Mimi hata sijaenda, nyinyi ndo mnaenda huko.
ni mambo tu ya kukamua. Wewe uko huko.
Si, ni ng'ombe,
Aje.
Mimi nimechungulia
relax.
Aje. Nimesema niko Mimi hata sijafika.
nikakuona umekaa hapo. Hakuna, nimekuona. Huko huko.
Ni ng'ombe, relax.
Ita bestiality.
Usisikilie hadi ng'ombe wivu bro, what the fuck.
But wewe nini unafanya?
So juu
Hiyo ndo swali yangu.
So
ng'ombe ikupendi.
Unajua nyinyi mnaenda mbali. Swali yangu ni si ndio, si mimi nataka kujikamulia ng'ombe yangu.
unataka ujue ndio ufanye ama?
So juu ng'ombe ikupendi kuna shida.
Sasa kuita kwako nikamulie ng'ombe.
Monte niko side yako.
Of course kuna shida.
Unataka ng'ombe ikupende?
Si ndio, nataka kujikamulia ng'ombe.
Yangu. Ng'ombe yangu.
Okay, sawa, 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 sawa.
Si ndio? Kama ng'ombe ni yangu si inanipenda mimi. Ama mbona napenda neighbor?
Sawa, sawa.
Ni kidogo kuna kitu mnafanyanga.
Ni mko na issues.
Hapana.
Mko na issues.
Nini unadu?
Kila mtu ako gifted kwa fields different. Ndio maana kuna kuanga na hizi dogi zenye zinakuanga,
Wote jamaa gifted kukamua ni mpaka anaiongeleshanga.
kuna hizi ng'ombe ati ng'ombe, kuna hizi umbwa fulani zinakuanga mtaani zimekataa. Hata ifungwe nyororo bado inabweka inauma wasee. Msee anaenda na chill nao 2 days akirudisha iko sawa. Kuna wase wanaweza bonga na animals.
Okay, si kubonga but wana understand reactions zao, what they need, what they
But hakuna wanajua wanaweza bonga nazo. Hakuna.
Unajua
want.
Huwezi kuulituliza hiyo kitu bila kuiongelesha.
moja. Unajua moja.
Unajua msaiza ongelesha animals?
Ati God sijui dog whisperer.
Yeah, some shit.
Sasa huyu anafanya nini?
Hizo sijui ni gani. Ati anachukua anakurudishia ikiwa fiti bedhe.
Kama ilikuwa inazusha zusha inauma watu.
Inasumbua Amenidinyia umbwa huyo.
Anazifinya. Zina follow path yake.
Huyo amenifinya umbwa.
Msiko hivyo.
Aniambie. Okay, si ati aniambie ndo mimi nifinye.
Mbona ndo gift?
Ungetaka kuifinya kwani?
Hapana.
Wewe chana na animals kwa animals.
Hiyo ni gift bro.
But ni sawa, sasa tutafanyaje?
Hiyo ni gift. Kuna hadi mama fulani huko cha kwetu alikuwa amenemingi ng'ombe zake jina tu za watu wakubwa kama Jane nani nani nani, alikuwa anaziita. Unapata ilikuwa inaenda hivi kuingia kwa shamba, unasikia hey, Jane nini, anapiga hiyo mother tongue. Ng'ombe inataa inarudi inafuata wenzake.